Mashabiki wa timu ya Simba mkoani Kigoma wamelazimika kunyolewa vipara, kupakwa poda pamoja na kulishwa vyakula na mashabiki wa timu ya Yanga baada ya matokeo ya mchezo wa jana ambao Yanga iliibuka kuwa mshindi wa goli 1-0. Ni utamaduni wa kawaida kwa mashabiki wa timu hizi mbili katika eneo la Kibirizi mkoani Kigoma, ambapo kila wanapokutana katika mashindano yoyote na mmoja kushinda, basi mashabiki wa timu inayoshindwa wanakubali kufanyiwa chochote kama sehemu ya kuonyesha utani wa jadi.
Kwa majina naitwa Sendo Ibrahim, mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga mkoani Kigoma. Sisi kwanza tunajisikia amani sana kumpiga Simba mara tatu. Tumecheza mechi sita, kati ya mechi sita ambazo tumecheza ndani ya miaka miwili, tumewafunga mechi tatu, tumedraw mbili, wametufunga moja. Hii inaonyesha ni namna gani Yanga ilivyo bora dhidi ya Simba. Na tunaamini hapa Kigoma Simba tutamfunga kuanzia goli tatu kupanda. Mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwetu ilikuwa ni hii ya Dar es Salaam, lakini hii ya Kigoma kwa kweli washabiki wa Yanga mahala popote wala wasiwi na shaka, ni mechi ambayo hatuumizi kichwa, ni mechi nyepesi kwa Yanga kuliko mechi yoyote ambayo Yanga imewahi kucheza. Tumejiandaa. Kwanza tumejiandaa kuipokea timu yetu ya Yanga ili wakija wawe free, wasiwe na hofu, wasiwe na stress ya aina yoyote, wajue Kigoma ni nyumbani. Tunataka Yanga ikifika ijihesabu hapa ni sawa na Dar es Salaam au mapokezi yaliyofanyiwa Kigoma ni zaidi ya Dar es Salaam. Yanga ni timu nzuri, sema tu ni watu tu ambao kwenye ushabiki Simba lazima waibeze Yanga kwamba Yanga ni mbovu, lakini leo hii timu ambayo inashindana na Yanga na Simba kwenye ubingwa ni Yanga. Kwa ukiangalia ubora wa Yanga uwanjani, Yanga ni wazuri hata nje ya uwanja. Simba wanasema kwamba wao ni matajiri na sisi tunakubali wao ni matajiri, lakini sisi tunasema sisi ni matajiri zaidi yao. Kwa hiyo Yanga ni bora zaidi kuliko Simba. Simba wao kilichowasaidia mpaka dakika hii kuwa kileleni ni TFF. Simba inabebwa na TFF na marefa. Yanga ukiona ile nguvu wanayoitumia ni ya Yanga wenyewe. Yanga tunategemea nguvu ya uwanjani. Simba hawategemei nguvu ya uwanjani, wanategemea msaada wa refari na TFF. Ukiondoa TFF, ukaondoa na marefari, Simba hamna timu weupe. Leo utaona kwanza tumewapa huduma ya kuwasafishia nywele, vichwa vyao, kuondoa uchafu huo msitu uliokuwa kichwani, tumewashevu, tumewapaka poda, lakini pia tumewaandalia chakula kama ulivyoona, wamekula na bado kuna chakula. Leo nadhani watashinda wanakula mpaka jioni. Tuna chakula kingi sana, watakula mpaka wakimbie.
Hii ni Ayo TV kutokea Kigoma. Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa Ayo TV.